Naitwa Dr. Fikira Kimbokota, ni kaimu naibu rasi mipango, fedha na utawala wa Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa, chuo kishiriki cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilichopo Iringa. Leo tulikuwa na semina kwa ajili ya wafanyakazi wa kituo cha afya pamoja na waelimisha rika kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, unyanyasaji wa kijinsia pamoja na masuala ya namna ya kujikinga na maambukizi ya UKIMWI. Na semina hii imeandaliwa kupitia kwenye mradi wa Elimu ya Juu kwa Mageuzi ya Kiuchumi au Higher Education for Economic Transformation HEET, mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwenye mradi huu chuo chetu kimepanga pamoja na masuala mengine kufanya shughuli za ujenzi, na tunategemea kujenga majengo 4. Na tunatambua kwamba kwenye shughuli za ujenzi watu wengi wanahusika kwenye utekelezaji wa huu mradi, hasa mafundi, watu wa huduma mbalimbali na kadhalika. Na kutokana na hilo tumeona kabisa sisi kama taasisi ya elimu ya juu tukiwa na wanafunzi ambao bado wako kwenye rika za chini, ambao bado wanahitaji usaidizi na maelekezo ili waone namna gani wanaweza kujikinga na maambukizi. Kwa hiyo mradi uliandaa semina ili kuwajengea uwezo waelimisha rika ambao tayari na wao tulishawajengea uwezo kuhusiana na masuala hayo, lakini msisitizo uko kwenye masuala ya UKIMWI na VVU kwa sababu tuna hii population kubwa ya wanafunzi ambao tunategemea baada ya kumaliza chuo wamalize, watimize malengo yao na wakaendelee kufanya mambo yao ambayo wao wamejipangia. Sasa kama watakumbana na changamoto au kama watapata maambukizi, basi inaweza kukatiza ndoto zao ambazo wamejipangia. Na inafahamika kwamba Iringa ni ya pili kwa maambukizi ya UKIMWI Tanzania. Kwa hiyo tumeona kabisa kuna haja na kuweka msisitizo ili kuwasaidia wanafunzi wetu waweze kujitambua na wawe na mbinu mbalimbali za kujikinga na maambukizi, lakini pia wawe mabalozi wakiwa chuoni, lakini pia watakapoondoka.
Kwa sasa vyuo vyote vimeanzisha madawati ya jinsia na watoto, na wale wanafanya kazi pamoja na sisi. Kwa zile ambazo ni jinai kubwa huwa tuna linki, wanatoa rufaa kwetu. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana moja kwa moja na madawati haya yaliyoanzishwa vyuoni, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa wana vyuo ambao wanasoma chuoni hapo. Na kupitia mradi huu pia nimepata nafasi ya kuweza kutoa elimu ambacho kinatusaidia kwanza kupata mabalozi, maana wanachuo tunavyowafundisha wao inakuwa uponyaji kwao, wanajua namna gani ya kujilinda na ukatili, lakini wao ni walimu ambao baadaye watakuwa wanaenda kufundisha jamii nyingine. Tuna uhakika mkubwa kwamba wanapata uelewa wa kutosha. Mbali na wanachuo, lakini pia kuna jamii kubwa ambayo inakuja kwenye maeneo ya vyuo kupata huduma mbalimbali. Kama ambavyo tunajua pia chuoni pale pana kituo cha afya. Kwa hiyo wanapokutana na matukio yote yanayohusiana na ukatili wa kijinsia, basi ni rahisi kwao kuja kwetu na kufanya nao mawasiliano. Tumekuwa tukipokea pia kesi mbalimbali kutoka maeneo ya vyuo, kwa sababu pale ni jamii na wao wana maisha yao wanaendelea. Wapo wanaojihusisha na mahusiano wakiwa vyuoni, ambapo pia kuna aina za ukatili ambazo zinatokea kwenye mahusiano kwa wanavyuo wenyewe. Kwa hiyo tumepata tukio mpaka la mauaji kwenye moja ya chuo chetu ambacho sio MUCE, lakini hii inatuonyesha kwamba kuna ukatili unaoendelea baina ya wanavyuo wao kwa wao. Kwa hiyo tukifika tunapenda kuwaasa wajue ni nini kimewaleta pale chuoni, ni kusoma, na kama wanaingia kwenye masuala ya mahusiano basi waingie kwa tahadhari, kwa sababu pia kuna Changamoto zake ambazo huwa zinatokea kupitia haya mahusiano, wajue namna gani ya kuzikabili na sio kuchukua hatua ambayo inaweza ikamsababisha kukatisha ndoto zake ambazo zimemleta hapa chuoni kwa ajili ya kupata elimu.
Leo imekuwa siku nzuri kwetu kwa maana kwamba tumeweza kuitisha mafunzo haya kwa waelimisha rika wa chuo pamoja na watoa huduma za afya za chuo. Kwa pamoja wote wanakwenda kutekeleza lengo la mradi wa HEET ambao ni mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, kwa maana kwamba mradi huu ni mradi wa serikali unaofadhiliwa na Benki ya Dunia kutekeleza malengo kadhaa ya kuwezesha mazingira ya kujifunzia na kujifundishia. Katika kutekeleza malengo haya leo hii tumeweza kuwaita watoa huduma za afya kutoka kituo cha afya cha Mkwawa, lakini pia tumeweza kuwaita waelimisha rika ambao wote kwa pamoja wanafanya kazi kubwa ya kuweza kuhamasisha katika maeneo makubwa matatu ambayo yalionekana wakati mwingine kwamba yanaweza yakawa ni changamoto katika utendaji kazi wa kila siku wa taasisi, na hivyo kuweza kuwepo kwa riski kadhaa kulihitaji kama taasisi kutengeneza utaratibu wa namna ambapo tungeweza kuzikabili hizi changamoto ambazo zipo. Kwenye maeneo ambayo yalifanyiwa tathmini na kuonekana kwamba yanaweza kawa changamoto katika taasisi yetu ni masuala yanayohusiana na afya ya uzazi, lakini pia masuala mazima yanayohusu ukatili wa kijinsia. Kama ambavyo mnafahamu, haya masuala yana uhusiano mkubwa sana na masuala ya ukuaji wa kiuchumi. Lakini eneo lingine ni swala la maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kama mnavyofahamu kwamba maambukizi ya virusi vya UKIMWI ni swala mtambuka linalogusa maeneo mengi. Hivyo basi kuwepo kwa changamoto hizi tatu ambazo kwa upacha wake tunaamini kabisa zinaweza zikawa na athari moja kwa moja katika kutekeleza majukumu ya kitaasisi, lakini pia kutekeleza malengo ya mradi. Hivyo basi kwa upamoja kabisa kuweza kutekeleza mafunzo haya kwa grupu hili la watoa huduma, tutaweza sasa kupunguza uwezekano wa athari kubwa ambazo zingeweza zikatokea katika taasisi yetu.
Mimi hapa nawakilisha wanafunzi wenzangu. Kwa nafasi yangu ndiye waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi, Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa 2024 2025, ikiwa chini ya organization ya Daruso MUCE. Mimi ni mnufaika wa moja kwa moja na mradi huu wa HEET, na siku ya leo imempendeza Mungu, lakini pia imempendeza chuo changu kunipa nafasi ya kuwa mshiriki wa semina ya HEET Project. Kupitia semina hii naamini kabisa mambo yale ambayo yalikuwa changamoto kwa sisi wanafunzi yatakuwa yameisha na yatarekebishwa kwa viwango ambavyo ni vikubwa zaidi. Mradi wa HEET kwa kweli kwangu mimi nimenufaika kwa sababu mimi hapa kama mwakilishi wa wanafunzi pia nimekuwa moja ya mwelimishaji rika kwa wanafunzi wenzangu, lakini jambo la heri zaidi si kwa wanafunzi tu, lakini naamini maisha yanaendelea. Siku moja hata napokuwa huko katika jamii naweza nikawaelimisha watu juu ya masuala hususan yanayohusu ukatili wa kijinsia, namna gani mtu anaweza ajikinge na maambukizi ya UKIMWI, lakini namna gani anaweza akaafodi zile changamoto zinazomkumba katika maisha yake ya kila siku katika mazingira anayoishi. Mradi wa HEET Project ndani ya chuo chetu cha Mkwawa, kwa kweli naiona Mkwawa kwa viwango fulani, kwa sababu mradi huu umetupa nehema pia ya kuweza kujengewa majengo mbalimbali. Kwa chuo chetu kitakuwa na majengo mazuri zaidi lakini yakiwa chini ya unufaika wa HEET Project. Rai yangu kwa wanafunzi wenzangu ni kwamba tu sisi ni wanafunzi, lakini tunapokuwa mashuleni au vyuoni tunapata elimu mbalimbali. Elimu ya msingi ikiwemo pia ni elimu ya kuelimisha rika. Vijana wengi tunapata matatizo, tunafikiri kwamba tunapofika chuo kikuu we are relaxing, yani tunakuwa kama tumejiachia sana. Waswahili wanasema tunakula bata. Lakini kupitia mradi huu wa HEET nimegundua kwamba unaweza ukala bata chuo kwa namna tofauti kidogo. Sio ukala bata chuo kwa kufanya starehe ambazo zikakusababishia ukapata maambukizi ya UKIMWI, lakini sio ukala bata chuo kwa kuwa na tabia mbaya ambazo zikapelekea ukatili wa kijinsia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mradi huu, lakini naamini Kadri siku zinavyozidi kwenda ndani ya chuo chetu, sisi kama mabalozi ambao tumepata nafasi ya kupata elimu hii ya uelimishaji rika, chuo chetu kitakuwa na waelimishaji rika wengi. Na uzuri ni kwamba unapokuwa pia umepata nafasi hivi, unapata na certificate. Kwa
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.